Mtoto ambaye amekufa, ameuawa.
Mimi ndio mama yake maiti marehemu, samahani. Tuliletana juu kwa sababu alikuwa anataka nimlipe leo mshahara, lakini nikapigia msichana kumuuliza kama mtoto wako sawa, akaniambia yeye anacheza, lakini mimi naenda na
Akwambia mtoto anacheza, yeye anaenda.
yeye anapanda gari aende hadi Kisumu. Ilikuwa kitu saa 4 hivi, saa 4:30.
Hii story sijui kwa nini niko na feeling that huyu maid ni innocent na anatumika kama scapegoat kwa mauaji ambayo hakufanya. Here's the reason. Maid alisema ataacha mtoto kwa jirani na aliacha mtoto akiwa sawa. Mama akitoka kazi alipata mtoto anacheza. Hiyo ni maneno ya huyu mama amesema hivyo. Alipata akicheza. Third thing, mama ni yeye alipea mtoto chakula. Mind you, ilikuwa kutoka asubuhi tangu maid aende mtoto alikuwa sawa. Usiku mama amekuja sijui na maswiti ama machakula za nje za kununua, amepea mtoto sawa. Mtoto after amepewa chakula na mama ndo akaitisha maji, akaanza kureact ni kama analala, amechoka, analala. Hiyo ni after mama amempea chakula, si maid. Unaona, mtoto ameenda kwa kitanda and then saa 8 usiku mtoto ameanza kushikwa na tushida shida twake. Saa 10 asubuhi mtoto amefariki. Mko sure ni maid aliua mtoto ama mnatumia maid kama scapegoat? Ni mtoto mlitoa kafara mwekelee maid ama kulienda aje? Ulijimalizia mtoto wako ama kulienda aje? Another thing, kwa nini huyu mama hata hayuko shaken, ana act as if sijui nini? Ako very courageous akiongea hata akai mtu amekufiwa. Another thing, huyu mama ako na the audacity ya kusema ati mimi ndio mama marehemu. Who does that? You should, hata kama ni mtoto amekufa unafaa kusema mimi ndio mama mtoto. Another thing, wakati mtoto alifariki kwa hospitali, instead of wewe kukimbilia kwanza kutafuta venye utamfikisha mochari, ulikimbilia kuchukua simu upigie Geoffrey Mosiria akuje mufanye content. What were you trying to prove? Ulikuwa unajaribu kuprove point gani? What were you trying to prove? Because it's not easy. We want to know. Tunataka kusikia side of the story kutoka kwa maid, because to me maid anakaa innocent, anatumika tu kama scapegoat. Mtu ako na watoto watano, sioni venye ataulia mwingine mtoto. If maid alikuwa huyo mtoto, mtoto angekufa huko mchana ama hiyo asubuhi, si eti angengoja usiku mamake ampee chakula and then akufe huko asubuhi asubuhi. Mama asubuhi asubuhi saa 8 saa 10. The story is not adding up. Tunataka kusikia the other side of the story. Geoffrey Mosiria, venye umekimbililia kwa hiyo hospitali mkaenda kufanya interview na maiti, the audacity ya kutoa maiti nje, mfanye video, mfanye content. Kuwa na that same same audacity kukimbia kwa police station utufanyie interview na msichana. We want to hear from her side. Wacheni kutumia maid kama scapegoat just because she's poor, hana mtetezi. We know you people. Wacheni kutumia huyu maid vibaya, wacheni kufungisha maid bure. Mambo inafanyika siku hizi inakuwa ni ngumu sana kuamini everything you see on social media. Inakuwa ni ngumu sana hata kuamini kivuli chako mwenyewe. Like you are walking like this but somehow kujiamini ni ngumu, kuamini kivuli chako ni ngumu. So imekuwa very hard to believe in some stories. Hii story ya Geoffrey Mosiria na huyu mama, it's a painful one. Ni story ya uchungu sana because ina include mtoi wa miaka 4. Sawa, mtoi very innocent, miaka 4. Okay, but ikifika ni the way wana explain, the way mamake ana explain, it's ina raise a lot of doubts if ni maid ama ni mamake, eh? Ina raise a lot of doubts and let me tell you somehow hii story inakaa as if ni kafara ilikuwa inafanyika, ni sacrifice, kitu kama hiyo. Tuko in a world or in a generation where someone anaweza hata sacrifice mtoto wake to get what they want. I'm not saying huyu mama ni one of them, but tuko in a world ama tumefika kwa zile nyakati zenye mtu anaweza hata sacrifice mbegu yake na hata haoni kama hiyo ni kitu. And that's why nazidi kusema tunataka more investigation to be done kwa hii story.
Hii story, hii usiku yenye huyu mtoto alifariki, where was the father? Oh, maybe it's a single mother or maybe baba ako mbali. It's okay. But nani mwenye ufiwa? Guys, nieleweni. Nani mwenye ufiwa? Na kwa hospitali ukifiwa wanapelekanga hata zile hospitali. Mimi nishaipoteza my loved one nikiwa Nairobi West Hospital, na kwa wale mnajua Nairobi West Hospital hainanga mochari, but the moment hiyo kitu ilitendeka, tulikuwa kwa harakati za kukimbia hapa na pale tukitafuta gari ya kupeleka our loved one wa mochari, place yenye kuna mochari. Now I'm asking myself this, walifiwa na mtoto, daktari akaconfirm, and the same doctor allowed them. You know, once mtu ashakuwa maiti, huyo si wako. Maiti, mimi nikiwa hai, mimi ni wako, ni mtoto wangu, but once amekuwa maiti, is not your property anymore. Na kwanga property ya government, and you can't touch or handle that person anyhow. Wenye mnajua sheria, mtu amefariki kwanza kwa hosi, hiyo ni property ya serikali. You are not even allowed kumguzanguza anyhow, sijui nini, and that's why hata kuingia mochari uone mtu kuna some process, okay, to be done before you go kwa hiyo mochari kuona mtu. And now someone tells you daktari ameconfirm mtoto amekufa, na wakamfunga na leso, wakamfunga na blanketi, na wakaketi, hawajatafuta ambulance ama gari wampeleke mochari, wameketi hapo wangoje Geoffrey Mosiria ama wapigie Geoffrey Mosiria simu hakuja wafanye what we sisi kwa social media we call this one content. Akangoja Geoffrey Mosiria hakuja wafanye content. What was this woman trying to prove? Alikuwa anajaribu kuprove nini? Yet kwa kuongea kwake haonekani kama mtu mwenye anafiwa. Someone mwenye ako na courage ya kusema mimi ndiye mama marehemu. That person akai ni kama ako na courage, akai ni kama hata ako na machozi inatoka anytime soon. Macho zake ziko nyeupe tititi, akai hata mtu mwenye amemwaga any drop of tear. Wakati wazazi wengine huku hata mtoto akiwa na homa wa bwana ushalia, hata umefungana wapo unatoa bumbles tu. Alafu kuna mwingine ako na the audacity ya kusema mimi ndiye mama marehemu. Hii story inahitaji more investigation to be done. And why did the hospital allow maiti abebwe apelekwe nje wafanye interview? Since when? Since when? Since when? Since when? Sasa hata ukienda na mtu akufia hata kwa hosi fulani hapo private, whether haina mochari, the doctor on duty ako na right ya kupigia ambulance ya gava ikujie hiyo mwili. You're not even allowed ati uchukue mwili ati sijui nini. Doctor anafaa hata apige simu, hello, mbona tu mshafanya all the preparations. Daktari on duty anafaa apigie gari ya county, ambulance ya serikali ama hata ambulance ya hiyo hospitali wapeleke mwili mochari. But kwa hii story, this story seems to be something yenye imepikapikwa hapo, tunaambiwa. And so long as hii story ishaletwa kwa mitandao inatuhusu sisi wote. Because huyu mtoto mlisacrifice hapa kulienda aje? It looks more like story na ushetani. Hii story ya huyu mtoto inakaa ni kama iko na ushetani mwingi uko ndani yake. Ushetani mwingi sana uko ndani yake. What happened? Venye mtoto alikuwa anaamka anasema nimechoka, anarudi kulala nimechoka. Inakaa kuna a lot went on kwa life ya huyo mtoto more than vitu tunaambiwa. Sahii tunaambiwa hizo vitu juu mtoto hawezi ongea na hayuko. But what really happened to huyu mtoto, this innocent soul? Nimewaambia nowadays is very hard kutrust hata kivuli chako. So kusema ati tunaamini mamake juu mamake alikuwa very strong, that was not being strong. Hiyo haikukuwa strong. I don't know niseme heartless ama niseme aje, but hiyo si kukuwa strong ati kuongea about mtoto wako unasema mimi ndio mama marehemu, alafu unasema I'm sorry, mimi ndiye mama mtoto.
Huyo ni mtu mwenye ameona mengi na mtu mwenye anajua mengi. So what happened to this baby? Could it be like the maid anatumikana kama scapegoat? Could it be the maid is just a very innocent poor girl, poor woman mwenye tu ametumika kama scapegoat? Because from maneno ya Mosiria venye aliongea, huyu maid wanaekelea, maid ako na watoto watano. She's not a small girl, ni mwanamke mzima ako na five kids. So mtu mwenye amebeba mimba tano na hajafikiria abortion ama hajafikiria hata P2, huyo mtu atatoa wapi nguvu ya kuulia mwanamke mwingine mtoto? Swali ni moja, what happened to that kid? How comes that the hospital nowadays wanakubalia watu wafanye interview na maiti because walikuwa nje ya hospitali? Does it mean content imekuwa more respected than the maiti? Sheria haziheshimiki, watu wana value to content. Mtoto mlitoa kafara ama kulienda aje? Ulikosana na babake ukaamua ufunike mtoto na pillow ama kulienda aje? Tunataka ukweli. Na since mlituletea kwa media hii story, tutafuata na tutajua ukweli. Tutafuata na tunataka kujua ukweli, and if possible maid afanyiwe interview venye mulifanyia mama na maiti nje usiku. Endeni mtafute msichana mufanye interview na yeye. We also want to hear a side of the story. Isikuwe ni mamake mtu mumeenda kufunga bure juu muko na pesa. Isikuwe ni innocent housemaid mumeenda kulock up just because muko na pesa na you can do it. We want to hear the other side of the story, including kuanzia kwa baba mtoto, kuanzia kwa huyu maid, kwa neighbors and everyone. We also want to know huyu msichana tangu afike kwa hii nyumba amekuwa akiishi aje. Juu mtu atakupea namba ya mamake, huyu ni mtu mzuri. We want to know. Huyu msichana isikuwe ni innocent, mumeenda mkaekelea makosa mauaji yenye hakutenda. Labda mtoto ni nyinyi mnajua kitu ilimmaliza, but mumeamua tu kuwekelea huyu msichana juu ni masikini, hana wa kumuulizia. Tunajua maskini kwa hii nchi hana haki. So the question of many Kenyans remains, what happened to the baby? Baby, how did the mother know that mfanyikazi amepoison? How? Ile nyumba iko na CCTV? If yes, onyesha the CCTV. Want to see the movements of the maid na mtoto, how they used to interact before all this. But usiseme story na salary because ushaji confuse mama. Salary umesema msichana wako analipwa date 3 na hiyo siku ilikuwa date 29. So hakuna venye unasema ati alikasirika juu nimemchelewesha salary na already siku ya salary haijafika. What happened to this baby? Watu tufunguke macho na hii kitu, hii matter ni kama watu watadili nayo spiritually. Hii kesi haikai an ordinary ama normal case, no. Hii inakaa zile kesi watu wameamua kutumia watoto for kafara zao. This case looks very heavy. Eh? Naenda kwa maushirikina zako, unaambiwa ikifika usiku saa 5 ita jina ama saa 7 fanyia mtoto hivi na ataenda, sacrifice yako itakuwa imetolewa. We want to know the truth. Yeah. Not, and until then tutatetea huyo maid. Kama hatutasikia interview, tusikie kitu yenye maid atasema, tutamtetea hadi mumulete kwa mtandao tusikie part of a story.